Asante sana mtazamaji wa SQUEEZE MEDIA. Hapa nilipo sasa hivi nipo na kocha wa timu ya Mlimba Queens kama sijakosea. Atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, lakini pia atatuambia leo amejiandaje kwa ajili ya mchezo wa fainali. Kocha, habari yako?
Salama bwana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Steven Kawa, ni kocha wa Mlimba Queens, na leo tumekuja katika fainali ya Kilamsa Netball Super Cup, na kimsingi tumejiandaa vizuri kwa sababu ni mechi ya fainali. Tunawaheshimu wapinzani wetu na sisi tumekuja kushindana. Kwa hiyo tunaamini Mungu atakuwa upande wetu, inshallah tutakuwa mabingwa.
Lakini pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao umewaaminisha wana Mlimba, lakini pia Mlimba nzima iko mabegani kwako. Unawahakikishia nini wakazi wa Mlimba ambao wanaendelea kufurika katika viwanja hivi vya Kilamsa Arena kuja kutazama fainali?
Mimi ninachopenda kuahidi wana Mlimba ni kwamba tunahitaji support yao, waweze kutupa support. Sisi tutajitahidi kadri tulivyofanya mazoezi na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutakuwa mabingwa.
Lakini pia huu sio mwisho wa safari. Ikitokea leo mmepoteza nafasi ya kuwa mabingwa au mmepata nafasi ya kuwa mabingwa, safari yenu itaendelea mbele au mashindano yataishia hapa hapa, hamtafanya tena mazoezi?
Kwa maneno mazuri aliyetuambia mwenye ligi yake Kilamsa, ameahidi kwamba baada ya mashindano haya anatarajia kuleta mashindano mengine makubwa zaidi ya netball. Kwa hiyo naamini timu yangu itaendelea kupeperusha vyema bendera ya Mlimba.
Bana, huyu ni kocha wa Mlimba Queens anaitwa Mwalimu Kawa kwa majina, lakini pia hapa ametuahidi vitu vingi sana. Amesema baada ya mashindano haya ikitokea hata amechukua ubingwa amepoteza, sio mwisho wa mashindano, kwa sababu mkurugenzi wa mashindano haya Bwana Kilamsa ameahidi kwamba kuna vitu vingine vinakuja, kuna mashindano mengine makubwa yanakuja. Lakini hii ni timu ambayo itaiwakilisha kimkoa mpaka kiwilaya kama sijakosea, na naamini katika wachezaji wako hakuna mchezaji mwenye majeruhi mpaka sasa hivi.
Na hamna, tunashukuru Mungu, wachezaji wote wako salama.
Nashukuru sana, tumezungumza vizuri, lakini pia tutazungumza tena baada ya mchezo kocha.
Shukrani sana.
Asante sana. Bana, huyu ni kocha wa Mlimba Queens amezungumza hapa. Baada ya mchezo pia ukimalizika, nitaweza kuzungumza naye kitu gani ambacho kimefanya wamepata ubingwa au kitu gani ambacho kimefanya wamepoteza ubingwa. Endelea kutufuatilia hapa, tuko Kilamsa Arena kwenye fainali ya netball kati ya Mlimba Queens na watumishi kutoka halmashauri. Asante sana.
Weganduka.